Ni mkuu wa jeshi la polisi nchini Msumbiji amewasili katika uwanja wa ndege wa Mtwara kukutana na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Simon Sirro kufanya mazungumzo baada ya kutokea kwa mauaji ya Watanzania 10 katika kijiji cha Mtole nchini Msumbiji na kushikiliwa kwa wanawake watatu na mtoto mmoja.
Katika kikao kazi cha viongozi wa ngazi za juu za kipolisi kutoka Tanzania na Msumbiji, wamekubaliana kuweka mikakati ya pamoja ya kupambana na wahalifu ili kuhakikisha raia wa Msumbiji na Tanzania wanaishi kwa amani. Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari mara baada ya kikao hicho kumalizika, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema lengo kubwa la kikao hicho ni namna gani ya kupambana na kikundi hicho ambacho kimekuwa kinasumbua kwa muda mrefu.
Na kikubwa zaidi ni kubadilishana taarifa, kufanya operation za pamoja na mambo mengi tumekubaliana ya kuhakikisha kwamba hao wahalifu wachache wanaotusumbua, ikiwemo na wale waliofanya mauaji ya wale wa Tanzania na watu wa Mozambiki, kuhakikisha kwamba tunawakamata na sheria inachukua mkondo wake. Kwa hiyo kimsingi tumekubaliana mambo ya kufanya ambayo naamini mwisho wa siku yatakuwa ni majibu mazuri kwetu wa Tanzania, yatakuwa majibu mazuri kwa wenzetu wa Msumbiji. Lengo ni kuhakikisha kwamba wana Msumbiji wanaishi kwa amani na utulivu, wa Tanzania wanaishi kwa amani na utulivu, na wale wachache wanaotaka kuchafua heshima na amani ya nchi zetu mbili ni lazima wajue sheria ipo na lazima tuwashughulikie kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini Msumbiji Bernardino Rafael amesema amekuja Tanzania ili kuzungumzia masuala hayo ya mauaji ambayo hata Msumbiji yamekuwa yakitokea.
Sisi tumekuja Tanzania tuongee mambo ya wauaji. Wale wauaji walipoanza matatizo huko Tanzania na kule kwetu tunayo. Kwa hiyo tumekuja kuagana mambo ya kufanya operation pamoja, mambo ya kubadilishana ni information pamoja, mambo ya kuangalia mpaka wetu na Tanzania na Msumbiji hapa katika Ruvuma, sababu wale wauaji wengine wako upande huu na wengine wako upande wetu.
Kuhusu mazao ya wakazi wa kata ya Kitaya yaliyopo kijiji cha Mtole nchini Msumbiji, ambapo walishindwa kukimbia nayo baada ya kushambuliwa kwa pamoja, viongozi hao wanasema.
Mimi na IGP mwenzangu tumeelekeza kamanda wa polisi wa lile eneo wa Msumbiji wataondoka na kamanda wa polisi wa Mtwara, watakwenda kuongea na wananchi. Wakitoka hapo wataondoka, watakwenda kwenye eneo la tukio, wataona upelelezi matukio yaliyotokea, na baada ya hapo wananchi wetu waliokwenda kule kulima watachukua vifaa vyao vyote, watachukua mazao yao, watachukua nguo zao na watarudi nyumbani. Kama nilivyosema jana, hali ikishakuwa sahihi, ikishakuwa salama, hapo tunaweza kuzungumza lingine, lakini kwa sababu sasa hivi bado inaonekana kuna tatizo, ni lazima kama nilivyosema, safari zipungue, na kama mtu anakwenda kule ahakikishe kwamba anakuwa makini zaidi.
Kwa ajili ya watu walipo kupata tofauti tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu, tumeagana kama jeshi ya polisi ya Msumbiji na jeshi la polisi ya Tanzania watakwenda pamoja, wachukue vitu vyote walipoacha kule walete nyumbani. Na tatizo lolote kama linatokea katika watu wa Tanzania huko kule kwetu Msumbiji, sisi tuko tayari kusaidiana, sababu nchi ya Tanzania na ya Msumbiji sisi ni watu wa moja, ni wananchi wa moja. Tunaongea lugha ya Tanzania Swahili kule Msumbiji, huku tunaongea lugha ya Swahili. Sasa sisi ni familia sisi wote.
Wauaji walionekana kuvalia sare za jeshi la Msumbiji. Mkuu wa jeshi hilo Bernardino Rafael anasemaje?
Tunafanya investigation mambo ya wale walipoonekana na wamevaa katika uniform wa jeshi la kwetu. Tunafanya investigation tujue nini zimetokea. Kwa hiyo tulikuja hapa kuangalia mambo yenyewe, tufanye kazi pamoja, tujue nani wamepata wapi uniform ya polisi kule kwetu, ya jeshi la taifa ya kule kwetu.
Juni 26 mwaka huu katika kijiji cha Mtole kilichopo Msumbiji, pembezoni mwa mto Ruvuma mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, yalitokea mauaji kwa Watanzania 10 na wengine kadhaa kujeruhiwa ambao walikuwa wanafanya shughuli za kilimo. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngurumbi, TBC.